Wapendwa katika Kristo, ndugu zangu wanafamilia ya Radio Maria Tanzania, wasikilizaji na wakereketwa wa kipindi chetu cha maswali yasiyo imani, sisi binadamu tunakabiliwa na hukumu mbili baada ya maisha yetu hapa duniani. Haya ni mafundisho ya kanisa letu zuri Katoliki. Kuna hukumu ya kwanza, yani inaitwa hukumu binafsi hiyo, na hukumu ya pili ndiyo hukumu ya mwisho. Hukumu hii ya kwanza ni tendo la Mungu kumpa mtu haki yake kulingana na matendo yake na imani yake mara baada ya kifo chake. Hebu soma vizuri Injili kadiri ya Luka sura ya 23 aya 43, lakini soma pia Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1022. Katika hukumu hii ya binafsi, roho ya mtu peke yake ndiyo inayohukumiwa katika hukumu hii ya kwanza hii ya binafsi. Ipo pia hukumu ya mwisho nimesema, hiyo ndiyo huko kwa hukumu wazima na wafu tunakokusali kila siku katika nasaliki au kanuni ya imani tunakokutumainia sote. Hii hukumu ya mwisho itatanguliwa na ufufuko wa watu wote wenye haki na wasio haki pia. Soma vizuri hili jambo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24 aya hiyo ya 15. Siku hiyo ya hukumu ya mwisho roho zitaungana na miili yake halisi. Je, hao wafu watatoka wapi? Wafu wanaozungumziwa hapa ndio wale waliokufa kabla ya ujio wake Kristo, ambao wataamshwa siku hiyo ya mwisho. Je, sasa swali linauliza, anauliza ndugu yangu Dietrich hapa, Charles Tegete wa Mbinga, anasema sasa kama mtu alikufa kwa maji, kwa kuliwa na wanyama wakali au kwa kuungua moto, miili yao halisi itatoka wapi ili ungane na roho zao huko mwishoni mwa safari au katika hukumu hiyo ya pili? Itakuwaje hiyo miili iliyoliwa na wanyama wakali au imepitia majini huko au imeungua moto? Ndugu zangu, jibu ni rahisi tu ndugu yangu Dietrich. Mimi niseme hivi, Mungu aliye mwenyezi anajua atakayoipata tena, anajua atakayoipata. Hivi ndugu yangu wewe Dietrich, nikuulize, unadhani kweli Mungu aliyeumba vitu vyote pasipo kutumia chochote, yaani kutoka katika utupu, kwa Kilatini tunasema creatio ex nihilo, atashindwa jambo hilo simple kabisa hilo la kuirudisha miili halisi yote katika roho zao kwa ajili ya hukumu ya mwisho? Au niwaulize ndugu zangu ninyi mnaoniuliza, Elizabeth na ndugu yangu Dietrich, hivi kweli wenzangu mnajua mlikuwa wapi miaka 500 iliyopita? Hata sasa mpo mkiwa na miili yenu, tena usikute mko vibonge kabisa leo hii. Mnajua hiyo miili imetoka wapi? Au miaka 500 iliyopita ilikuwa wapi? Kwa hiyo jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi, pengine sisi tu kwa akili zetu na uwezo wetu wa kibinadamu tunaona linakuwa gumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Mwenyezi anajua jambo hilo likoje na miili hiyo itairudishaje, lakini kwa kweli, kwa uhakika miili hiyo itatakiwa iungane na roho zao ili kupata hukumu ya pili, kama tunavyosadiki wote katika kanuni ya imani, na ngojea na ufufuko wa wafu, au wengine wanasema ufufuko wa miili. Kwa kweli ile nasadiki inamaanisha ufufuko wa miili hii, lazima miili iungane na roho zao mwishoni mwa safari kwa ajili ya hukumu ya pili. Basi ndugu zangu, siku ya mwisho kisha walio wema watatengwa kwa uzima wa milele na waovu kwa hukumu ya milele. Soma Injili ya kadiri ya Yohane sura ya 5 aya 28 mpaka 29. Maandiko matakatifu yanatuelekeza kuwa katika hukumu ya mwisho ufalme wa Mungu utapata utimilifu wake. Wenye haki watatawala daima pamoja na Kristo wakiwa wametukuzwa mwili na roho. Ndiyo kisa katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki namba 1016 inatuambia hivi: kwa kifo roho hujitenga na mwili, lakini katika ufufuko Mungu atarudi kutoa uzima usioharibika kwa mwili wetu usiogeuzwa, kwa kuungana mwili wetu uliogeuzwa kwa kuungana na roho yetu. Kama vile ambavyo Kristo amefufuka na anaishi kwa daima, sisi sote tutafufuka siku ya mwisho. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1016. Ndugu zangu, ikumbuke kuwa ni lazima hukumu ya mwisho itolewe kwa mwili na roho, kwani ni ukweli kwamba vyote viwili, mwili na roho, vilihusika kuchagua au kukataa neema ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, kama ni furaha, yaani uzima wa milele, basi vifaidi vyote viwili, au kama ni mateso, yaani moto huo wa milele, Basi vipambane na hali zao vyote viwili. Ndugu wasikilizaji, mambo haya ya usio nyakati za mwisho ni katika kanisa letu Katoliki kitaalamu inaitwa eskatolojia. Kuna aina mbili za eskatolojia. Yaani ipo eskatolojia binafsi inayojumuisha mambo haya: kifo, hukumu binafsi, tohara, mbingu na motoni au jehanamu. Alafu kuna eskatolojia hiyo ya pili ya jumla inaitwa eskatolojia ya jumla inayohusisha kufanywa upya kwa dunia na historia, ujio wa pili wa Kristo kwa hukumu wazima na wafu. Yaani wazima ndio wale wakati wa ujio wake watakuwa wazima, wafu ndio wale waliokufa kabla ya ujio wake ambao wataamshwa pia. Hivyo ndugu zangu, eskatolojia ya Kikristo hujumuisha mambo yafuatayo kwa ujumla wake. Inajumuisha kumbe ujio wa pili wa Kristo au parousia kwa Kigiriki hapo au Kiyunani, ufufuko wa wafu, hukumu ya mwisho, kutokufa kwa roho, yani immortality of the souls, dhana ya mbingu na moto, na kufanywa upya kwa ufalme wa Mungu, yani consummation of the kingdom of God kwa umombo hapo. Ndugu wasikilizaji, mimi nimesema hivi, baada ya kufa hufuata punde hukumu binafsi. Na kanisa Katoliki linafundisha kuwa punde mara baada ya kifo hukumu binafsi hutolewa, ambapo hukumu ya kimungu ya hatima ya milele kwa aliyekufa inaamuliwa. Na hili fundisho lilikuwa kanisa linaweka fundisho hili kwamba baada ya kifo punde tu hukumu binafsi zinatolewa, linawekwa hivi ili kwamba lipinge au lisahihishe mafundisho yale ya kizushi ama heresy ya millennialism au Kiliadism, ambao hao walikuwa wanafundisha kwamba baada ya kifo kutakuwa kuna miaka 1000 ambapo kutakuwa kuna kuelea kwa roho kwanza hapa mawinguni katikati fulani hivi kabla ya hukumu. Kwa hiyo mafundisho yalikuwa ni ya uzushi, ni heresia hiyo. Kumbe sasa hivi kanisa linafundisha, na ndio uhalisia kwa mafundisho yetu katika kanisa kwamba punde mara baada ya kifo hukumu binafsi inatolewa. Ndugu zangu, mitaguso mikuu ya Lyons na ule wa Florence ilitangaza kuwa roho ya mwenye haki ikiwa huru kutoka dhambi na adhabu hupalizwa mbinguni mara moja, na kwamba roho za wale wanaokufa katika dhambi ya mauti hutupwa mara moja katika moto. Haya mafundisho yanapatikana katika hifadhi ya mafundisho haya ya mitaguso hiyo, yani Denzinger namba 464. Ndugu zangu, ikumbuke kwamba kifo ni utengano wa roho na mwili. Maana yake nini? Maana yake ni mwisho wa safari yetu ya hija, ni hatua ya mwisho wa maisha, mwisho wa mchakato wa kuoza kwa miili yetu inayokufa na kuharibika. Ni mwisho wa uhai katika miili yetu ya kiumbo, yani hii yenye nyama na damu. Maisha yetu yanapimwa kwa wakati ambapo tunabadilika, tunakuwa wazee na tunakufa. Kwa kifo roho hujitenga na mwili, lakini katika ufufuko Mungu atarudi kutoa uzima usioharibika kwa mwili wetu uliogeuzwa kwa kuungana na roho yetu, kama vile ambavyo Kristo amefufuka na anaishi kwa daima. Sisi sote pia tutafufuka siku ya mwisho. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1016. Ndugu wapendwa, wanafamilia ya Mungu, wakereketwa na wapenzi wa kipindi chetu cha maswali ya usio imani, kanisa hufundisha kuwa watu wote kwa kurithi dhambi ya asili wanakabiliwa na sheria ya kifo. Mtume Paulo, mtume huyu wa kimataifa, anatuambia jambo hili katika waraka wake kwa Warumi sura ya 5 aya ya 12 akisema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo basi mauti itawafikia wale wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hivyo basi waraka kwa Waibrania sura ya 9 aya 27 inasema watu wamewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Ndugu zangu, kama manabii na Yohane Mbatizaji, Yesu pia alitangaza katika mafundisho yake hukumu ya siku ya mwisho. Hapo matendo ya kila mmoja yatafunuliwa pamoja na siri za mioyo. Hapo kutoamini kwenye hatia kutalaaniwa, ambako hakukujali hata kidogo neema iliyotolewa na Mwenyezi Mungu. Siku ya mwisho Yesu atasema, kadiri mlivyomtendea mojawapo hawa wadogo mlinitendea mimi.
Hata hivyo, Kristo hakuja ili kuhukumu, bali kuokoa na kutoa uzima kwa yule aliye ndani yake. Na kwa kukataa neema ya uzima huo, kila mmoja tayari hujihukumu mwenyewe na hivyo hupokea kadiri ya matendo yake. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 678 mpaka namba 679. Ndugu yangu msikilizaji, hii maana yake ni kwamba katika dunia hii sisi sote tutakufa kama wengine. Sisi sote tutakufa, ni kweli, na tutakabiliwa na hiyo hukumu, haikwepeki kwa uhakika kwamba hili jambo halikwepeki, yani ni jambo la jumla, sisi sote tutakufa. Lakini pia niwaambie, kuna wengine watakuwepo wazima kiroho na kimwili siku hiyo ya hukumu ya mwisho, kwa sababu watakuwa wanaendelea kuishi bado. Ndiyo maana tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 51 kwamba angalieni na waambieni siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Na tena ukisoma ndugu yangu Injili kadiri ya Marko sura ya 9 aya ya kwanza, Yesu aliwahakikishia wanafunzi wake akisema, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapo uona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Kwa hiyo ndugu zangu, wazima kiroho na hata kimwili, hawa ni wale ambao watakuwa wamedumu wakiwa na miili yao na roho zao, hawajafa, yani mpaka siku hiyo ya hukumu ya mwisho na roho zao zikiwa zimejaa utakatifu kwa matendo yao mema hapo ya wanayoyafanya hapa duniani. Basi hao kitakachokuwa kimebaki kwao siku hiyo ya hukumu ni kuvuliwa mwili sasa wa kibinadamu uharibikao na kuuvaa mwili wa utukufu usioharibika na kuingizwa mbinguni. Turejee waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 53 kwamba maana sharti mwili huu uharibikao uvae kuto kuharibika kwanza, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Hilo ni fundisho, na ndiyo maana yake nikisema tu tena hapo kwa kukazia, kumbe hii inamaanisha kuna watu katika tunaokuwa tunaishi nao hapa, wao pia wanaweza kubarikiwa, kujaliwa. Maanake hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja mara ya pili kwa hukumu wazima na wafu. Kwa mfano akaja leo, ni kweli kwamba mimi na wewe tutakuwa wazima, tutakuwa na wazima bado kimwili na kiroho, tupo hapa, lakini manake kitakachokuwa kinabakia hapo ni kuhurukiwa mwili wa utukufu kutoka huu mwili sasa wa kibiolojia. Na hiyo ndio ya Paulo anapokuwa anayakazia katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 aya 51 na aya 53. Kwa hiyo hao wote wafu kimwili watakaofufuliwa toka makaburini na hao waliokufa kiroho waliokuwepo duniani watafanyiwa hukumu ili kubaini wanastahili kwenda mbinguni au motoni mwa milele. Hapo tunasoma utabiri huo kitabu cha Ufunuo sura ya 20 aya ya 12 na aya ya 15 kwamba niliwaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine cha uzima kikafunguliwa. Wafu wakahukumiwa kadiri ya matendo yao. Ikiwa mtu fulani hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Ndugu zangu, ikumbuke kwamba siku hii ya kufa, hii ya kuja kwa mara ya pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa hukumu wazima na wafu, sehemu ya toharani au hali ile ya toharani tunayokuwa tunaisadiki pia leo itakuwa hapo, haipo tena ndugu yangu. Kwa nini? Kwa kuwa itakuwa ni siku ya huruma ya Mungu ya mwisho kwa kweli kwa viumbe wake. Ndipo Mungu atakapoamua ama kuwapeleka mbinguni ama motoni mwa milele peke yake. Toharani itakuwa ndio inafungwa fungwa hivyo, kwa sababu ni siku ya mwisho kwa kweli ya huruma ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Basi ndugu zangu, kazi inabaki kwetu sasa kuchagua tutakuwa katika kundi lipi siku hiyo ya hukumu ya mwisho. Njia ndugu zangu ziko wazi na Yesu Kristo anatuonesha ili tuweze kufika mbinguni. Ndio maana leo katika mafundisho ya kanisa kuna masakramenti 7 kwa mfano yanatupa ambayo yote haya inatupasa kuyapokea katika ukamilifu wake. Wazi kwamba huwezi kupokea sakramenti zote 7 kwa mara moja. Huwezi kupokea mathalani sakramenti ya daraja takatifu ya upadri na sakramenti ya ndoa wakati huo, ama uchague kimoja wapo. Lakini basi sakramenti hizi zimewekwa ili ya kutuletea neema ya wokovu. Hizi ni alama wazi tu ambazo zinatuletea neema ya wokovu. Na kumbe ndugu zangu, Hiyo ni wajibu wetu kuyapokea kwa utimilifu wake. Lakini pia kuna kufuata kikamilifu amri 10 za Mwenyezi Mungu na za kanisa pia kunatufanya tutembee katika njia sahihi ya kwenda mbinguni. Kufanya matendo ya huruma pia ni jambo lingine. Kufanya matendo ya huruma kwa wanaohitaji wale ambao Kristo anasema ni mmoja wa ndugu zake wadogo. Kunaongeza ukamilifu wa dhamiri zetu. Kutoa sadaka kwa ajili ya wahitaji, kuepuka mazingira ya najisi za roho kama vile ulevi na urafi, ubinafsi, uchawi, kutowapenda jamaa, kutokuwa na rehema na ukatili, na kuwa wanafiki ama uvivu na kadhalika. Yani hiyo mizizi mizizi ya dhambi hiyo mingi mingi, ndugu zangu, hiyo yote inapaswa tuepuke ili kujitengenezea mazingira mazuri ya urithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mimi niseme ndugu zangu, si kazi rahisi, lakini tukimtegemea Mwenyezi Mungu katika dhamiri safi, anakuwa nasi katika kufanikisha kwetu jambo hilo kiroho. Tena kanisa linatualika kujiandaa vyema hapa duniani kwa kufuata mfano wa watakatifu waliopo mbinguni, ambao nao waliishi hapa hapa duniani kama sisi, wakakumbwa na haya haya tunayogaagaa nayo na upo hapa. Kwa kweli mwisho wa siku tunaambiwa hawajala wali mkavu, ndio maana wameamshiwa katika uzima milele huko mbinguni. Wanafurahi na kumsifu Mwenyezi Mungu daima. Walikuwa ni jamaa, ndugu zetu wa karibu, marafiki zetu. Kumbe na sisi tunaweza kuiga mfano wao na tukapata shauku ya kuwa na bidii na kuwa walio ngangari kwa kweli, askari hodari wa Kristo katika kumtumikia hapa duniani, na tukaamshiwa katika uzima wa milele. Lakini kwa kweli pia imetupasa sana kukimbilia msaada wa maombezi yao au ndugu zetu watakatifu. Tuwaombe katika maombezi yao ili nasi tuunganike nao pamoja. Na ndiyo maana kukazia hili la kwamba tunaweza kuomba msaada wa watakatifu ili tuingie pamoja nao mbinguni. Mtaguso wa mkuu wa Vatikano katika Constitution ya kidogma juu ya fumbo la kanisa kwa Kilatini Lumen Gentium, tunaposoma namba 48 na 50, tunafundishwa kuwa Kristo alipoinuliwa juu ya nchi aliwavuta wote kwake. Akiisha kufufuka katika wafu, akamtuma ndani ya wanafunzi wake Roho Mtakatifu, Roho mleta uzima, na kwa njia yake akauweka mwili wake ulio kanisa kuwa sakramenti ya wokovu kwa wote. Akikaa kuume kwa Baba, daima hutenda kazi ulimwenguni ili waongoze wote kwenye kanisa, na kwa njia yake waunganishe naye zaidi, na kwa kuwalisha mwili wake na damu yake mwenyewe kuwashirikisha katika maisha ya utukufu wake. Basi kule kutengeneza upya tuliko ahidiwa na tunakongojea kumekwisha anza tayari katika Kristo. Kunaendelezwa mbele kwa utume wa Roho Mtakatifu na kudumu kwa njia yake katika kanisa. Ndani yake kanisa twafundishwa kwa imani maana ya maisha yetu ya muda hadi tuimalize kwa tumaini la mema yajayo, kazi tuliyokabidhiwa na Baba katika ulimwengu huu na kutimiza wokovu wetu wenyewe. Kwa kuwa hatujui siku wala saa, yatupasa kukesha daima kama Bwana anavyotuonya, ili ikisha malizika safari iliyo moja tu ya maisha yetu duniani, tustahili kuingia pamoja naye katika karamu ya harusi na kuhesabiwa miongoni mwao waliobarikiwa na Mungu, na wala asituamuru kama watumwa wabaya na walegevu kwenda katika moto wa milele na katika giza la nje ambako ndiko kunakokuwa kilio na kusaga meno. Kwa maana kabla ya kutawala pamoja na Kristo mtukufu, sisi sote tutadhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Na mwisho wa dunia watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Injili ya Yohane sura ya 5 aya 29, Injili ya Marko sura ya 25 aya 46. Ni constitution ya kidogo ya fumbo la kanisa, ni Lumen Gentium hiyo namba 48. Lakini namba 50 inaendelea kusema ndugu kwamba tunahimizwa upya kutafuta mji ule ujao, na pamoja na hayo twafundishwa njia salama kabisa ya kuufikia. Kati ya mabadiliko ya ulimwengu, umoja kamili wa na Kristo ndiyo utakatifu, kila mmoja kadiri ya wito wake na hali yake. Katika maisha ya wale wanaobadilishwa wafanane kikamilifu zaidi na mfano wa Kristo, ijapo wanashiriki hali yetu ya kibinadamu, Mungu huwadhihirishia watu wazi uwepo wake na uso wake. Ndani yao yeye mwenyewe husema nasi na kuonyesha alama ya ufalme wake kama shahidi namna hii na kuwa na ushuhuda wa namna hii Bali zaidi ili umoja wa kanisa zima katika Roho Mtakatifu kuimarishwa kwa zoezi la mapendo ya kindugu. Kwani kama vile ushirika kati ya Wakristo wasafirio duniani unavyotusogeza karibu zaidi na Kristo, vivyo hivyo umoja na watakatifu unatuunganisha na Kristo, ambaye kwake yeye kama chemchemi na kichwa kutoka neema zote na uzima wenyewe wa taifa la Mungu. Kwa hiyo yafaa kabisa tuwapende kirafiki hawa wa Yesu Kristo na hawa rafiki wa Yesu Kristo na warithi pamoja naye, walio ndugu na wafadhili wetu wakuu, na tumshukuru Mungu ipasavyo kwa ajili yao, na tuwasihi sana na kuyakimbilia maombezi yao, nguvu zao na msaada wao, ili tujaliwe na Mungu fadhila na fadhili zote, fadhili zake kwa njia ya mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu, aliye peke yake mkombozi wetu na mwokozi wetu. Kwa maana kila kielezo halisi cha upendo wetu kwa ajili ya watakatifu kadiri ya tabia yake kumwelekea Kristo na kutekelezwa kwake yeye aliye taji la watakatifu wote, na kwa njia yake kwa Mungu aliye na waajabu katika watakatifu wake na kutukuzwa ndani yao. Lumen Gentium namba 50. Ndugu zangu, sasa nataka kuhitimisha hapo, muda unakuwa unaniacha. Sasa niseme hivi kwa kuhitimisha, ninapoelekea kuhitimisha jibu hili, basi kifupi tuseme kwamba siku ya hukumu ya mwisho, wazima wa kimwili na kiroho na waliokufa kimwili na kiroho watashirikishwa katika hukumu. Injili waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto, waraka wa kwanza sura ya 15 45 mpaka 56. Na wazima kimwili na kiroho ni wale ambao watakuwa wamedumu wakiwa na miili yao na roho zao, hawajafa mpaka siku hiyo ya hukumu ya mwisho, na roho zao zikiwa zimejaa utakatifu kwa matendo yao mema ya hapa duniani. Basi kitakachokuwa kimebaki kwao siku hiyo ya hukumu ni kuvuliwa mwili wa kibinadamu uharibikao na kuuvaa mwili wa utukufu usioharibika na kuingizwa mbinguni, kadiri ya Injili ya Marko 9 aya ya kwanza. Waliokufa kimwili hawa ni wale ndugu wote ambao walikwisha kufa kabla ya hukumu ya pili. Yaani hao ndio jomba zetu au babu zetu, bibi zetu, rafiki zetu na kadhalika, yani wote ndugu na jamaa huko nyuma, ambao miili yao itahitaji kufufuliwa kutoka makaburini kabla ya hukumu ya pili kuanza. Rejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto, nimesema sura ya 15 aya 22. Basi kila kundi litahukumiwa kwa kadiri ya haki ya Mungu, na kwa kuwa siku hiyo itakuwa siku ya huruma ya mwisho ya Mungu, makundi hayo niliyoyataja yatahukumiwa kwa kufuata hali mbili tu za kwenda, sio yaani mbinguni au motoni mwa milele. Siku hiyo nimesema toharani itakuwa inafungwa kwa sababu itakuwa ni siku ya mwisho ya huruma ya Mungu kwa viumbe wake. Siku hiyo kwa kweli sisi haijulikani, aijuaye ni Mungu peke yake, kadiri ya Injili ya Mathayo sura ya 24 36. Basi tunapaswa kukesha kwa kuwa hatujui siku wala saa. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 13. Basi wapendwa, nikomee hapo, lakini basi niseme hivi, leo nimekuwa nina wajibu ndugu zangu wawili, ndugu yangu Elizabeth Godard wa parokia Bikira Maria Geita aliyeuliza Kanisa Katoliki anatufundisha kwamba baada ya kifo tu unaweza kwenda ama mbinguni, toharani au motoni moja kwa moja. Sasa kama katika sala ya kanuni ya imani kuna kipengele kinachosema toka huko atakuja hukumu wazima na wafu. Sasa hao wafu watatoka wapi? Au swali lingine, Dietrich Charles Kigeto wa Mbinga anasema Yesu atakuja tena kwa hukumu wazima na wafu. Je, ndugu zetu waliokufa miaka mingi watakuwa na hukumu ya kipekee? Na je, itakuwaje kwa wale waliokufa maji, walioliwa na wanyama wakali, au waliokufa kwa kuungua moto? Wapendwa, kwa kifupi nimesema sisi binadamu tunakabiliwa na hukumu mbili baada ya maisha yetu hapa duniani. Kuna hukumu ya kwanza ya binafsi na hukumu ya pili ya mwisho. Hukumu ya kwanza ni tendo la Mungu kumpa mtu haki yake kulingana na matendo yake na imani yake mara baada ya kifo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1022. Katika hukumu hii roho ya mtu peke yake ndiyo inayohukumiwa. Hukumu ya mwisho ndio hiyo, yani ndio huko kwa hukumu wazima na wafu, na hii itatambuliwa na kwa wafu wote, kwa watu wote wenye haki na wasio na haki pia, kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24 aya ya 15. Siku hiyo roho zitaungana na miili yake halisi, nao wafu watatoka wapi? Wanaozungumziwa hapa ndio wale waliokufa kabla ya ujio wake Kristo, ambao wataamshwa siku ya mwisho. Je, kama mtu alikufa kwa maji, akuliwa na wanyama wakali au kuungua moto, miili yao halisi itatoka wapi? Nimesema Mungu aliye mwenyezi anajua atakapoipata yote. Ndio maana hata sisi tunasema kwamba Mungu aliyeumba vitu vyote pasipo kutumia kitu chochote, yani kutoka katika utupu, creatio ex nihilo, atashindwa kwa jambo hilo la kawaida tu.
La kuirudisha miili halisi yote katika roho zao kwa ajili ya hukumu ya mwisho? Anaweza. Ndio maana hata sisi tukitafakari sana huwezi kujua wewe, kwa mfano miaka mingi iliyopita, labda 500, 1000 huko, wewe una mwili leo hii, huo mwili ulikuwa wapi kabla? Kwa hiyo huwezi kupata shida hiyo, hilo jambo la Mwenyezi Mungu peke yake, yeye anajua. Kwa hiyo tusimpangie atafanyeje au atafanya nini. Basi ndugu zangu, siku ya mwisho, kisha walio wema watatengwa kwa uzima wa milele na waovu kwa hukumu ya milele. Injili ya Yohane sura ya 5 aya 28 mpaka aya 29. Maandiko matakatifu yanatuelekeza kuwa katika hukumu ya mwisho ufalme wa Mungu utapata utimilifu wake. Wenye haki watatawala daima pamoja na Kristo wakiwa wametukuzwa mwili na roho. Kwa kifo roho itajitenga na mwili, lakini katika ufufuko Mungu atarudi kutoa uzima usioharibika kwa mwili wetu uliogeuzwa kwa kuungana na roho yetu. Kama vile ambavyo Kristo amefufuka na anaishi kwa daima, sisi sote tutafufuka siku ya mwisho. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 116. Na ikumbuke kuwa ni lazima hukumu ya mwisho itolewe kwa mwili na roho, kwani ni ukweli kwamba vyote viwili vilihusika kuchagua ama kukataa mema ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, kama ni furaha uzima wa milele, vifaidi vyote, au kama ni mateso moto wa milele, vijana wa leo wanasema basi itapasa vipambane na hali zao vyote viwili. Ndugu zangu, huo ndio mwisho wa kipindi kwa maswali ya ndugu zetu Piki na Elizabeth. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba niwaalike sasa tuungane kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja kwa mafundisho katika kipindi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Na kushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kutoka hapa seminari ndogo ya Mtakatifu Maria Mbalizi Katoliki la Mbeya, kwa nami Frateli Leonard Singambi.
Frateli Leonard Singambi, nakushukuru sana, kila la heri hapo seminarini.